Premier League. Huo ushindi unatakiwa leo tuuache hapa, tuendelee kesho kumsaka TRA. Anasakaje? Anafanywaje? Kama itakuwa ni KMC sawa.
KMC mechi.
Huwezi jua, haya mambo yanaenda kwa siri sana kaka, huwezi kujua.
Mnyama kaenda kule mnyama.
Yanga lolote hapa ni Guantanamo, linaweza likaletwa hapa hapa, wala usishangae.
Msiondoke Zanzibar.
Tusiondoke Zanzibar na taarifa waitoe usiku huu. Afisa habari, tunaomba taarifa ya mchezo uliofuatia ni hapa Guantanamo au tunaulize tu KMC mtuambie. Lakini kama ikiwa Guantanamo itapendeza zaidi.
Kama ikiwa hapa.
Kama ikiwa Guantanamo itapendeza zaidi, lakini so leo nina furaha sana.
Umesikia matokeo mtaani huko?
Sijui na wala sitaki kujua. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambao wanayanga tunatakiwa kukifanya. Kwanza tutakiwi kujua, yaani ni sisi ni kushinda mechi zetu.
Kushinda mechi.
Wamecheza, walikuwa wapi, mkoa gani? Sisi hatutaki kujua hata walisafirije. Kama walikwama wamepatia safari yao watajua wenyewe. Tunachokijua sisi Yanga, mchezo unaofuata ni nani?
TRA.
Si hicho ndo tunachokijua. Tunamshona aliye mbele yetu tu. Yaani wao kama wanawaza sisi tunavyocheza, waje tu wawaze. Kama wanakuja kwenye mechi zetu, waje tu waendelee kuona burudani. Kwa sababu tumesikia kwamba Zanzibar walikuja mapema na uwanjani walikuwepo na magoli yalivyofungwa na wao wakashangilia. Waendelee kuja kwenye mechi zetu, wataenjoy boli. Wataona namna ambavyo maumivu makali kumuona Yanga anashinda ikiwa we sio Yanga. Waendelee tu kuja kwenye uwanja wetu. Yanga akiwa anacheza, si wanakuja kuja kucheza mechi zetu, waje wawe wanapata maumivu makali sana, ili kesho aseme usinipeleke mimi, niliumia walivyoshinda bao 3, mpelekeni mwingine. Sisi kwenye mechi zao hatuna muda na hatutaki kujua wanacheza na nani, ilikuwaje. Na hata leo usiku saizi tunaenda kwenye World Cup. Leo nani anacheza World Cup? Leo anachezi nani leo? Juventus nani? World Cup anacheza nani leo? Au Liverpool? Yaani leo sisi tunaenda kuangalia kombe la dunia au World Cup.
Au tufanye basi Yanga aende World Cup tena.
Yaani ili kombe liishe tu.
Marudio yetu.
Ili kombe wataomba liishe tu. Wallahi nakwambia, yani sasa hivi ukimuuliza vipi, una matumaini, wanakwambia basi tena kashindwa yule. Kashindwa yule, kwani wewe uliweza? Useme wewe uliweza. Sababu unaweza ukalaumu watu wakati wewe muda ulikuwa unaongoza mbili, ilikuwaje usimalize mechi?
Wanamtegemea Chobwedo.
Hakuna we.
Alafu mbaya zaidi sasa wanakaa kileleni kama ile status view once.
Kipara chake kile.
Unakaa kidogo unatoka tena.
Tena leo walinukia nukia, lakini tuwakumbushe leo hamkukaa kileleni.
Na hamkai tena.
Kipindi ambacho mlikuwa mnaongoza goli moja, sisi huku ilikuwa bila bila, tulikuwa tunaongoza kwa magoli. Kwa hiyo hamkukaa kileleni, sauni.
Godi, tuzungumzie kiwango cha Yao Kouassi Attohoula.
Chana na hiyo mashine, mashine ya kazi.
Fuso ile.
Engineer, swala la usajili ngoja niliacha, lakini huyu Yao huyu kuna namna ambavyo anatakiwa alindwe. Alindwe sana. Kutoka kwenye majeraha alafu kurudi kwenye performance yako. Bana, hayo yanatokea kwa wachezaji wachache sana. Wengi huwa wakipata majeraha wao wanapotea na kwenye mpira. Kwa hiyo Yao Kouassi Attohoula, good performance. Hatujamaliza babangu. Hiki kiwango mpelekee yule Chobwedo. Ukimaliza kwa Chobwedo kipeleke pale JKT kwa wanajeshi. Tupige pira lile lenyewe, tuwashone watu kamkumbe kamkumbe, tumalize tukiwa mabingwa. Asante jamani.